Lakini pia iliyotokea hapa tusingependa ajitokeze siku nyingineyo. Kwa hiyo la msingi zaidi, zingatieni yale ambayo mmeelekezwa, lakini vijana wangu, tuipende shule yetu na tupende masomo. Hatuwezi kufanikiwa kama alivyofanikiwa Injinia Tumbo Bi Mwanasha hapa bila ya kusoma. Na sababu kubwa ya ujenzi wa mabweni haya mnajua, siku zilizopita huko nyuma wanafunzi hasa wa kike walikuwa wanafeli sana. Viongozi wenu tukaja na mawazo ya kujenga mabweni ili mpate utulivu, ili muweze kusoma, muweze kufanikiwa kama alivyofanikiwa injinia hapa. Nyinyi hamtaki kuwa mainjinia? Hamtaki kuwa madaktari? Sasa kama mabweni haya na miundombinu itaharibika, huo daktari utapatikana kweli? Umeelewa? Kwa hiyo wanangu, naombeni sana tunze miundombinu iliyopo ili nayo iwe tuwezeshe. Hatuwezi kufanikiwa walikofanikiwa mama zetu, viongozi wetu, kama hatutosoma vizuri. Kwa hiyo nakuombeni tu mwisho kwamba mzingatie yale ambayo mmeomba kufanya hapa. Karatasi itakayofika, andikeni kile ambacho mnahisi kimesababisha mabweni haya kuungua. Na kama ningelikuwa mimi, kama sijui kilichosababisha, ni beta pia hiyo karatasi ikarudi nyeupe. Tunataka tusaidie ili mambo yakae vizuri, ili elimu yetu ikae vizuri na ili tuweze kukomboka, kwa sababu elimu ndio ukombozi wetu wana Chalinze, au sio? Tunataka nyinyi msome mfaulu vizuri, na kama kuna mtu haba alichoma haba au alifanya mpango ndio bweni lichomwe ili arudi nyumbani, safari ya nyumbani haipo. Tutatengeneza utaratibu wa nyinyi mtakavyokaa, tutatengeneza utaratibu jinsi ambavyo mtakula, tutatengeneza utaratibu jinsi ambavyo mtaishi. Na tumeendelea kuzungumza na baadhi ya marafiki zetu, yale mahitaji yetu muhimu mengineyo tutaanza kuyaleta hapa, nafikiri kama sio leo jioni basi kesho asubuhi, ili maisha yetu ya masomo yetu yaendelee kukaa vizuri. Mtu asije akapata kisingizio kwamba mimi siwezi kuingia darasani kwa sababu sijui najisikia vibaya au sijui nimekosa hela nguo ya shule. Hapana. Katika kipindi hiki nafikiri hata mwalimu tumezungumza naye, hata kama mtu ana fulana, yani fulana ambayo inamtosha, nafikiri kipindi hiki ni kipindi cha mtu kuingia darasani. Mengineyo ya uniform na mambo mengineyo tutaendelea kuiangalia taratibu. Kila la heri na masomo yenu.